Shamba yako ni ukubwa wa kiasi gani?
Hii shamba iko na ukubwa wa ekari 12. Sasa imeanza pande zile mpaka imeenda pande hizi na huku imeanza barabara. Imerudi mpaka imekaribia mto.
Oh, kwa hivyo hapa tuko karibu na mto kabisa.
Eh, tuko karibu na mto hapa. Lakini ukaingia mafuriko.
Kuna wakati kulikuwa na mafuriko mengi sana.
So Ile mafuriko ilipoingia iliua baadhi. So mengine ikabaki baki huku kando. Ndio ambao sasa nikang'oa mengine nikiingizia. Sasa ule unyevunyevu ulikuwa hapa ikaongezeka hii migomba. Kwa sasa kumekauka venye unaona, lakini bado iko sawa. Si unaona?
Naona iko na imezaa sana.
Sasa hii unaona ni kwa sababu ya ule unyevunyevu ulikuwa hapa. Mimi binafsi kwanza nataka serikali inisaidie waweze kunichimbia hata kama ni kisima hapa. Iwe itanisaidia kuwekea maji hii mimea na pia wanisaidie na hizo water pump generator na pampo zenyewe. Sasa mambo kama hizo wakinisaidia nazo, hata kama mafuta nitajiangalia mwenyewe, lakini nikipata hiyo generator, hizo pipe na hiyo shimo, nitakuwa naweza kujisaidia, nitakuwa naweza kujisaidia.
Good people, good world, good Africa, good East Africa, good Kenya, good Kenyan coast, and of course, good Kilifi County, and not forgetting good Madunguni here in Malindi sub-county. Now, it makes me happy when I visit a shamba and you can see behind me here full of bananas. The people here have really grown bananas in plenty. Remember, this region is literally the food basket of Kilifi County. So when we come and highlight stories like this here, showcasing what the farmers are really doing here, it gives me pleasure. I feel very happy that at least we have something we can talk about food security here. Remember, as Untold Farming segment, this is Africa's voice of really farming and of course, food security, rural enterprise. I'm happy reporting from Madunguni here because the story I'm about to release to you is about banana growing. Remember, banana is one of the staple food in East Africa, plays a major role in our kitchen. So without further much ado, I'll be talking to the farmer in a moment. But before I do that, a big number of you guys watching us on this channel have not yet subscribed. Kindly me do a favor. If you are watching and you feel that you need to be part of this journey, of course, subscribe and then hit on the notification bell so that you are notified whenever a new episode is loaded into the channel. I am Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment, African Voice of Really Farming, Rural Enterprise, and of course, food security. Here is the story about the bananas you see behind me here. Si tumefurahia kufika hapa shambani kwako na tunaona unafanya kulima sana bwana hapa. Naona ndizi, naona zile popo pia ni zako.
Hizo ni zangu.
Unapanda pia popo?
Hizo ni zangu.
Okay, so tungeomba tu tuzungushe katika shamba yako, tuonyeshe watazamaji wetu hapa katika Untold Farming segment kwamba tuko hapa Madunguni leo na tunaona kilimo ambacho unafanya hapa. Labda ukiangalia ile ujiintroduce kwa watazamaji wetu wajue tunaongea na nani.
Watazamaji wenu wanijue mimi naitwa Omar Maitha Ali, hao ndo majina yangu kamili.
Omar
Maitha Ali.
Oh, Maitha Ali. Okay.
Sasa mimi ni mkazi wa huku.
Ndio. Sasa sisi tumefurahi sana bwana kufika hapa kwa shamba yako. Sisi bwana kama Untold Farming segment kazi yetu ni kuangazia yale mambo ambayo mnafanya kama wakulima huku mashinani na kupaza sauti zenu. Unaona? Kwa hiyo leo tuko hapa, basi utuelezee tu kwa kifupi kidogo kuhusu kilimo chako hiki cha ndizi. Labda tuanze tu, unalima shamba yako ni ukubwa wa kiasi gani?
Hii shamba iko na ukubwa wa ekari 12. Sasa imeanza pande zile mpaka imeenda pande hizi na huku imeanza barabara. Imerudi mpaka imekaribia mto.
Oh, kwa hivyo hapa tuko karibu na mto kabisa.
Eh, tuko karibu na mto hapa.
Okay. So wewe unakuza ndizi. Labda utuelezee tu safari yako ndani ya kilimo cha ndizi? Ilianzaje anzaje na umeona vipi mpaka kufikia sasa?
Kama venye nimekueleza hapa ndio nyumbani na ndio shambani.
Ndio.
Hapa wazazi wangu walizaliwa hapa na mimi nililelewa hapa.
Okay.
Sasa mimi nimeshika hii biashara ya kilimo kama kazi yangu ya kunilelea na kujikimu mahitaji yale nataka.
Ndio. Okay. Aha.
Sasa mimi inabidi nimeingilia hii kazi ya ukulima kwa sababu ndio kazi ambayo iko rahisi kwetu.
Okay.
Zile zingine ningelipenda lakini sikuwa naweza kuzipata kwa urahisi.
Okay.
Kwa hivyo mimi nikaingilia mara moja hii. Sasa hii imenilelea muda wote ule tangu baba yangu afariki. Nimejilelea mwenyewe kwa hii biashara.
Okay. Aha.
Kabisa.
Kwa hivyo hii sehemu ambayo wewe umepanda ambayo ni yako, ni kama unaimiliki ni yako, ni kama eka ngapi?
Kwa ufupi sijazihesabu, lakini zinakaribia 7.
Okay. Aha. Okay. Ni vyema kabisa. So viewers, I think we just need to go around the farm watuonyeshe hapa na pale. Tunaona ndizi zingine zimejaa kabisa pale.
Ndio.
So I think we can now move. Watazamaji wetu, tunaona hapa huu ni
Huu unaitwa mcharaka.
Unaitwa mcharaka.
Hii ni ndizi ya kienyeji. Inaitwa mcharaka.
Okay.
Kabisa.
Oh. So na ule pale pia naona Ni moja.
Ndio hiyo hiyo moja. Aina moja.
So hapa ni aina moja ya ndizi.
Hii shina iko hapa ni aina moja.
Okay. So tuzungushe tu kwa shamba yako, watazamaji wangu nataka waone, waingiwe na morali kwamba wajue pia katika Madunguni kuna watu wanafanya kilimo cha ndizi bwana.
Ndio.
So hii yote ni sehemu yako hii ni ndizi zako zote? Okay.
Hizi ni zangu pia.
Hapa ndani ya hii shamba uko na ndizi aina gani na aina gani? Na sasa hivi ukikadiria hii ndizi yako yote hapa ni miti kama mingapi hapa?
Hii sijahesabu.
Lakini ni mingi sana.
Hii miti ni mingi sana. Nimekwambia inaweza karibia kama 200.
Okay. Ama zaidi kabisa.
Ama zaidi.
Hii nayo ni ndizi moja, aina nyingine ya ndizi.
Hii ni aina nyingine ya ndizi.
Okay. Inaitwaje hiyo? Watazamaji wetu labda wangetaka kujua.
Hii inaitwa maboki.
Maboki. Ah, okay.
Hii ni boki.
Aha. Aha. Na hii hapa naona hii nayo ni maboki.
Hii ni maboki pia. Hii pia ni maboki.
Okay. Viewers, you can see now how this maboki, sijui kwa Kiingereza wanaita vipi, lakini huo ni mboki.
Mboki.
Mojawapo ya zile ndizi ambazo ni bora sana katika East Africa.
Ndio.
Wakulima wengi sana wangependa, na tunajua kwamba hii pia ni mzuri sana, nutritious, unaona. Kwa hivyo hapa naona kuna makungu mengi sana. Hii pia
Ndio, ndio. Huu mkungu huu pia ni ule ule mboki. Huu ni mboki.
Okay.
Kuanzia hapa mpaka pale, hii yote. Hii ni mboki, ile nayo hivyo hivyo.
Okay. Oh. So ile miti ambayo wewe umepanda sasa hivi hapa ni hiyo miboki na hiyo msukari. Okay. So tunaenda vipi?
Twende hivi.
Twende hivi.
Tuangalie.
Aha. Oh. Sasa maji hapa, hii miti yako huwa unainyunyizia maji ama tayari kwa sababu tuko karibu na mto hapa basi unaiache ikivuta maji?
Venye nilianza hapa kulikuwa tayari kuna migomba, lakini kukaingia mafuriko.
Kuna wakati kulikuwa na mafuriko mengi sana.
So ile mafuriko ilipoingia iliua baadhi. So mengine ikabaki baki huku kando. Ndio ambao sasa nikang'oa mengine nikiingizia. Sasa ule unyevunyevu ulikuwa hapa ikaongezeka hii migomba. Kwa sasa kumekauka venye unaona, lakini bado iko sawa. Si unaona?
Naona iko na imezaa sana.
Sasa hii unaona ni kwa sababu ya ule unyevunyevu ulikuwa hapa.
Lakini kwa hivyo bado unaimwagia maji ama uliacha kuimwagia maji?
Hii sijaimwagia maji.
Uliacha yenyewe
Hii sasa inajikuza na mara nyingine huwa ilikuwa ikipata ile ya mvua mvua, lakini kwa sasa mvua haujanyesha. Sawa, jamaa wenye wanafanya kilimo hapa wamekodisha.
Ah, okay, hawa wamekodisha.
Kama hapa wamekodisha. Sasa wewe akinyunyiza maji mara nyingine na wewe unakunywa.
Okay. Aha. Na kuna makungu mengi sana ya ndizi sasa hivi.
Yako.
So tuelezee kwa sababu ni kama naona production inakuwa nyingi sana. Huwa tunaweza endelea huko, sio?
Sasa zangu ni hizi huko.
Zako ni hapa sasa. Tushamaliza hapo.
Ile shina ile pale.
Aha. Hii pia ni hiyo hiyo mboki.
Hii inaitwa buki. Lakini ni aina nyingine ya mbuki sasa.
Okay.
Wao wamepatia jina wanaita bokoboko.
Oh, hii ni bokoboko.
Lakini ni buki.
Oh, haujapanda matoke hapa?
Matoke mimi sijapanda.
Okay.
Sijapanda.
Aha.
Matoke sijapanda.
Okay. So twende kule. So viewers, I think you can see now there are a lot of bananas here grown in this farm. Remember, we are just next to River Sabaki here in Madunguni, and as you have just seen here, this farmer here grows bananas and also other fruits like pawpaws here, and you can see now almost hizi fruits zimejaa kabisa kila mahali sasa, which is very very nice, I think. Hii ni kisima mlikuwa mnachimba ama ni?
Hii ilikuwa kisima baada ya mafuriko. Ilikuwa inasaidia maji. Sasa ikaja ikakauka.
Tuingie na hivi.
Na hivi.
Hizi naona ni pawpaw hizi.
Hizi ni pawpaw.
Hizi pia umepanda ama zilimea zenyewe?
Hizi zilimea zenyewe.
Baada ya mvua nyingi Ukazikuza.
Kisha mimi nikazikuza.
Okay.
Zimefikia hapo.
Aha. Oh, this is
Kuna jamaa alikuja kula paipai hapa.
Aha.
Kisha alipoondoka hiyo mvua ukanyesha mwingi.
Aha.
Ikamea.
Aha.
Sasa ilipomea, mimi nikaendeleza tu kukuza.
Okay.
Imefikia hapo sasa.
Aha. So kwa hivyo pawpaws na ndizi. Hiyo ndio kilimo ambayo wewe hapo unafanya.
Mimi ndio ambayo naiweka sasa hivi. Hizi zingine ni wafanyabiashara wengine waliomba shamba kwangu.
Okay. Okay.
Sasa wamenipa pesa kidogo wao wanalima.
Ndio. Umewalizia.
Wakichoka wao wanaenda.
Kila shughuli iko na faida na changamoto zake. Wewe faida za kilimo hiki cha ndizi ni zipi? Alafu bila shaka utatuelezea na changamoto zake.
Faida venye navuna, nikivuna hizo ndizi, basi napata chakula pale, nakula matunda matamu. Hiyo ndio faida.
Na ule mkungu mmoja wa ndizi ukiuza ule sokoni unauza kama pesa ngapi?
Mimi huuzia hapa.
Ehe, hapa hapa. Ehe.
Sasa ule mkungu mmoja bei yake hapa huwa ni 300.
Okay.
300.
Na kwa hiyo 300, lakini kuna wakati labda unaweza uza labda mkungu zaidi ya mmoja, ama ni tuambie kwa siku hivi unaweza uza kama pesa ngapi hivi biashara ikiwa nzuri?
Hapa. Msimu msimu huenda hapa na ndizi zikashika zikakuwa mingi kama mikungu kama mitano sita, ile ambayo imekomaa kabisa, kwa sababu ndizi ziko na muda mrefu, kipindi izaliwe mpaka ikomae ni kama miezi 2.
Yeah.
Sasa zile shina ziko hapa sio karibu zote ziko na ndizi za kukomaa siku moja. Nyingine pengine ilizaliwa wiki 2 zilizopita, nyingine ilizaliwa leo, so ziko tofauti. Kwa hivyo kuvuna kwake unaweza pata mikungu kama 10, baada ya mwezi tena upate kama mitano, siku zingine izidi zaidi.
Lakini unapata pesa zako za matumizi hapa na pale kila siku. Okay.
Napata, manake kuna miembe.
Yeah.
Hii huzaa maembe pia, so watu huja wakanunua maembe, embe moja shilingi 5. Sasa mwembe mmoja hupata kama maembe 200. Hiyo ni pesa ambayo unaweza kwenda dukani ninunue sabuni, hata kama ni sigara, naweza enda hata kama ni klabuni nipate pombe, najikimu yale mahitaji madogo madogo.
Ndio. Ndio. Okay. Unakuta kwamba huhangaiki sana hapa na pale, unatulia.
Sihangaiki, sihangaiki sababu nikipata mkulima anataka kukodisha ekari ananipea pesa, naongezea na ile ya maembe na ndizi,
Yes. Ndio. Napata.
napata pesa.
Na wewe kwa sababu umekuwa sema umezaliwa katika kilimo, umezaliwa ukiona ukulima unafanyika kila siku.
Ndio, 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 ndio.
Ni vitu gani vimekuwa changamoto kubwa kwa wakulima katika labda katika bara la Afrika, katika hata tuseme
Waizi. Waizi. Hapa kuna waizi na pia mto venye ufurika inakuwa ni changamoto, sababu huwa mimea na watu inabidi wanaacha kulima. Kama mimi pale itabidi nitahama, Na inakuwa ni shida hivyo, kwa sababu waizi nao wanapata fursa ya kuharibu wenye wanataka.
Mambo na mabadiliko ya tabia nchi, climate change, bila shaka imewasumbua sana. Nasema kwamba mara kunakuwa na ukame kama hivi, mara
Ukame, mara floods. So ni vitu ambazo zinatatiza, ukame na mafuriko. Sasa ni mambo ambayo zinatatiza.
Na umejipanga vipi kuhakikisha kwamba unaendeleza kilimo hiki bila kufeli, na mipango yako ya siku za usoni ni nini hasa katika kilimo?
Mimi nilijipanga na kupata chakula, nyumba pia nimeshapata saizi yangu ambayo ile itanisukuma ile miaka tunafuata kitambo iporomoke, nitakuwa ninaweza kurekebisha. So mambo ya chakula ninakula kwa sasa, kilimo inaendelea hivyo, mimea inaendelea hivyo, ndizi inakomaa navuna na ngoja ngoja mvua ikinyesha, basi mambo yanazidi kuendelea.
Na labda una mwito gani kwa maybe kwa serikali ya kaunti ya Kilifi ambao bila shaka watakuwa wanakutazama pale? Ni vitu gani mngetaka mtengenezewe nyinyi kama wakulima huku Madunguni ili kuhakikisha kwamba kilimo chenu kinaboreka?
Mimi binafsi kwanza nataka serikali inisaidie waweze kunichimbia hata kama ni kisima hapa, iwe itanisaidia kuwekea maji hii mimea na pia wanisaidie na hizo water pump generator na pampo zenyewe. Sasa mambo kama hizo wakinisaidia nazo, hata kama mafuta nitajiangalia mwenyewe, lakini nikipata hiyo generator, hizo pipe na hiyo shimo, nitakuwa naweza kujisaidia, nitakuwa naweza kujisaidia.
Na labda kwa hivyo kilimo kina faida zake.
Kina faida.
Una mwito gani kwa vijana ambao labda wanakutazama katika kipindi hiki na labda mtu ako nyumbani tu ako idle anafikiria labda anangoja mpaka ajiriwe? Wewe hujaamua hilo, umeamua tu kurauka asubuhi na kufanya kilimo. Hebu una mwito gani kwa watu kama hao?
Watu ni wajishughulishe, hata kama ni kijana kwanza yeye nasikize wazazi na wazazi wenyewe wawaeleze vijana wenzao wakuwe na kujikakamua na kung'ang'ana na maisha. Unajua ile kukaa idle sio vizuri, hata kama kwenu kuna mamilioni, lakini unajishughulisha, at least mwili nao unakuwa changamoto, unakuwa na mchangamka. Na kufanya fanya kazi ndio vizuri kuliko kukaa tu kuangalia TV nyumbani unatengenezewa kila kitu, hayo si vizuri. Vijana wajishughulishe na kazi. Wajishughulishe na kazi.
Kwa hiyo kilimo, unakubaliana na ule msemo kwamba kilimo ni uti wa mgongo wa maendeleo katika bara letu la Afrika?
Ndio, nategemewa sana. Nategemewa.
Okay. Asante sana. So kwa hivyo mipango yako ya baadaye wewe ni umesema ni kuimarisha hichi kilimo, kizidi kukulisha vizuri.
Kilimo ndio, kizidi kulisha. Ndio. Na mimi nijiendeleze maisha yangu vizuri.
Inawezekana, ndio?
Kabisa.
Asante. Shukran sana. Asante sana Omar.
Sawa.
Sisi tunashukuru sana kwa kutupa fursa ya kuja kwa shamba lako. Na sisi kama Untold Farming Segment lengo letu kuangazia sauti za wakulima wadogo wadogo kama nyinyi, tuone pia mnaweza mkapata support na mkaendelea mbele. So tumeshukuru sana ndugu yangu.
Sawa.
Tutarudi tena wakati mwingine.
Karibuni.
Asante sana. Shukran sana.
Karibuni sana.
Ah, sawa. The bananas you see behind me here talks about hope. This farmer here is hopeful that through banana growing venture, the future looks bright. It is very interesting to see that our smallholder farmers, like the farmer we have just talked to here, are really hopeful and upbeat about growing this banana here in Madunguni. As Untold Farming segment, our aim is to amplify the voices of these farmers, tell the world about how and why they want to venture into farming. This is total green money, and by using our natural resources, remember we are just next to River Sabaki here, something good comes out like this. It's a story of change. It's a story of hope. It's a story of resilience, and the farmer looks even for better future ahead. My name is Kazungu Samuel, and this is the Untold Farming segment coming to you from Madunguni village here in Kilifi County.